Jina langu naitwa Mchungaji Elisha Pilos, natokea Dar es Salaam na nipo maeneo ya Temeke. Kanisa langu linaitwa The Church of God ambalo liko pale Temeke, na mimi ndiyo mchungaji kiongozi wa kanisa la mahali pale. Nimekuja Mbeya kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kihuduma za kijamii na vile vile na huduma za kiroho. Kwa hiyo niko mahali hapa kwa muda kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya pekee kabisa, twende moja kwa moja kwenye somo la siku ya leo ambalo linasema kulibeba kusudi. Kulibeba kusudi. Carrying the purpose. Kulibeba kusudi. Carrying the purpose. Bwana Yesu asifiwe. Tukizungumza neno kusudi, kila mmoja anafahamu. Na tukizungumza neno kulibeba, ni kitendo cha kurejea kwenye jambo ambalo linapaswa kufanyika. Tunaona maneno mawili hapa, moja ni kubeba, lingine ni kusudi. Kunaweza ukawa kuna kusudi lakini mtu asiamue kulibeba au asiamue kulichukua kusudi. Lakini niweze kusema kwamba kila mmoja ana kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Kila mmoja yuko mahali hapa kwa kusudi. Kila mtu ameumbwa na amewekwa duniani kwa kusudi. Ukiangalia Mungu alimwambia Adamu baada ya kuumbwa na kuweka katika bustani, uitunze, kuilima na kuiendeleza. Bwana Yesu asifiwe. Maana kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu ni ili kwamba ayafanye yale ambayo Mungu anataka ayafanye. Ndio maana kama katika bustani, maana yake ni kufanya kile ambacho Mungu anataka akifanye. Bwana Yesu asifiwe. Alipasa aongeze kile ambacho Mungu amekiweka, akizalishe, akimaximize. Labda nikupe swali siku ya leo. Kwa nini uko hapa? Au unaweza kumuuliza jirani yako, kwa nini uko hapa siku ya leo? Muulize, kwa nini uko hapa? Umekuja kufanya nini? Anasemaje? Anasemaje? Kwa nini uko hapa siku ya leo? Umekuja kufanya nini? Nitapata majibu mawili matatu. Amesemaje? Jirani yako amesemaje? Kusudi gani? Yuko hapa kwa ajili ya kulitimiza kusudi la Mungu. Kusudi gani? Kumwabudu Mungu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye amekuja kwa bahati mbaya. Hebu uliza jirani yako, mbona jana ukuja? Kwa nini leo umekuja? Manake angebaki na leo asingekuja. Kwa sababu amekuja, inamaanisha kuna kusudi ambalo limemfanya awepo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusudi gani? Nataka leo nizungumze makusudi ya Mungu kwa ajili ya wanadamu, au makusudi ya Mungu kwetu sisi. Kusudi la kwanza la Mungu ni kulijenga kanisa au kujenga ufalme wake. Kama unaandika unaweza kuandika kujenga kanisa au kujenga ufalme wake. Kusudi la kwanza la Mungu ni kulijenga kanisa au ufalme wake. Na kusudi la pili ni kulisha kondoo. Na tutaangalia katika mfano wa kitabu cha Mathayo sura ya 16. Injili ya Mathayo sura ya 16 na mstari wa 18. Ukiangalia watumishi wengi, Mungu anamwambia Musa, kusudi lako ni kuongoza wana wa Israeli kuwafikisha nchi ya ahadi. Baada ya Musa anakuja Yoshua akiwa na kusudi lile lile la kufikisha watu katika hatima fulani. Wamekuja waamuzi wengi sana wakiwa na kusudi fulani. Ukiangalia hata mfano wa Samsoni, wakati anazaliwa, wakati ni mdogo kabisa, Mungu kabisa anazungumza kuna kusudi la huyo mtu.
Na nini afanye ili kwamba lifikie kusudi lile ambalo limekusudiwa na Mungu. Alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, asile vileo, ajitenge na mambo fulani ili kwamba aweze kufikia ile kusudi. Kumbe kukiwa na kusudi tunaweza tukajizuia ili kwenda kutimiza yale malengo au maono ambayo tunayo. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Mathayo 16 mstari wa 18. Tumefika pale. Ninapenda nisome na kanisa. Maana tusome kwa pamoja. Tusome, tujaribu kusoma. 1 2 3. Nami wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jinsi ambavyo Bwana Yesu anamwambia Petro, wewe ndiwe Petro. Tuangalie kwanza kauli ambayo imetumika, wewe ndiwe Petro. Haikumaanisha kwamba Yesu hamfahamu Petro au Petro. Bwana Yesu asifiwe. Ni sasa tuseme labda katibu hajafanya wajibu wake vizuri kanisani. Unasikia mchungaji anasema, unajua ni katibu. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kwamba yeye hajui kuwa ni katibu. Alimkumbusha wajibu Petro kwa kumwambia wewe ni Petro na umebeba kusudi gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba nakwambia wewe ndiwe Petro, alafu anasema na juu ya mwamba huu utafanya nini? Hilo ni kusudi la nani? La Mungu. Kupitia Petro afanye nini? Alijenge kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile kusudi la kwanza ambalo nimekwambia, kulijenga kanisa. Lakini katika huu mstari wa 18 kuna jambo lingine linajitokeza katika mwisho wa vifungu baada ya Yesu kumwambia wewe ni Petro na juu ya mwamba huu italijenga kanisa. Inamaliziaje? Wala. Inamaanisha kwamba Petro alipaswa au alipewa kazi au jukumu la kujenga kanisa. Lakini si kujenga kanisa, kuhakikisha malango ya kuzimu hayafanyi nini? Hayatalishinda kanisa. Huyu Petro ni mfano wa mtu ambaye alikuwa anajifunza kwa Yesu. Ni kama leo tunajifunza kwa mchungaji. Yesu naye alikuwa na wanafunzi ambao walikuwa wanamsikiliza na alitaka wafanye wajibu wa majukumu baada ya kumsikiliza. Wewe sasa ni Petro na Mungu anamtegemea Petro ni kama mwamba. Najua sifa ya mwamba ni kitu kigumu ambacho hakiwezi kutikiswa kwa namna yote. Kwa hiyo Petro, na wewe ambao uko kwenye kusudi, Mungu anakuona kama ni mwamba ambao umebeba hatima, umebeba kusudi, umebeba jukumu la kufanya nini? La kujenga kanisa. Na jambo lingine la kufanya nini? Kuhakikisha malango ya kuzimu yafanya nini? Hayalishindi kanisa. Chukua mambo haya mawili, kujenga kanisa na kufanya nini? Kuhakikisha. Sema kuhakikisha malango ya kuzimu hayalishindi kanisa. Na mimi nitauliza swali, kwa nini makanisa mengi yanafeli? Why most of the churches fail? Kwa nini makanisa mengi hayawezi kufika mahali ambapo ni maono ya mchungaji? Au kwa nini hatuwezi kuvuka mipaka fulani? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona kwamba kuna kazi ambayo tumepewa kama watumishi wa Mungu, ambao tunajifunza, ambao tuko tayari kufanya mapenzi ya Mungu, kujenga kanisa na kufanya nini? Na kuhakikisha malango ya kuzimu hayalishindi kanisa. Lakini pale ambapo watu wafanye wajibu wao, ndipo wanaona malango ya kuzimu yanafanya nini? Yanalishinda kanisa. Inamaanisha wewe Mkristo, baada ya kuokoka unapokea jukumu. Baada ya kuokoka umeingia kwenye mpango na mkakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta watu wamekuwa ni wasikilizaji, na Mungu anasema tusiwe tu wasikiaji bali wa nini? Tunasikia sana lakini tunatenda kwa uchache. Hatuko tayari kuwa watendaji.
Na ndipo ambapo tunafikia wakati ambapo tunakuta hatuwezi kufika pale ambapo tunapaswa kufika. Fikiria mfano kama katibu wa kanisa amesimama kwenye wajibu wake. Fikiria wazee wa kanisa wanafanya wajibu wao. Fikiria washirika, kila mmoja amebeba jukumu la kuliombea kanisa kwa mzigo. Amebeba jukumu la kuombea mchungaji, jukumu la kuhakikisha kanisa linajengwa. Kumbuka kuna neno napenda kutumia terminology, kuhakikisha. Bwana Yesu asifiwe. Malango ya kuzimu hayalishindi nini? Muulize jirani yako, ni mara ngapi umefunga kuomba kwa ajili ya mchungaji tu? Unajua shetani anapenda kutumia kila kitu ili kuharibu kanisa. Biblia inasema mwivi haji ila aharibu, auwe, achinje, aangamize. Kwa hiyo shetani agenda yake yote anawaza ni wapi ataharibu kanisa lisonge mbele, wapi ataleta mafarakano, wapi atavuruga umoja uliopo kwenye kanisa, wapi ataleta roho ya ubahili, siwezi kutoa kuchangia kulijenga kanisa. Lakini wajibu wa sisi wa Kristo ni kuhakikisha hapana mlango wote ambao shetani angetumia kuweza kulishinda kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale ambapo tumeacha wajibu wetu ndipo pale ambapo unaona kwamba kanisa linaanza kurudi nyuma. Potea kila siku. Wanaacha kubeba kusudi, wanaacha kutembea kwenye maono. Mstari wa 6, sura 21 mstari wa 6, akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Ni wakati huu sasa Mungu amekukumbuka wewe ambaye ulienda kuvua samaki. Samaki ni kwenda kwenye shughuli zako za mwanzo kabla hujaokoka. Kumbuka Petro kabla hajawa mwanafunzi wa Yesu alikuwa anavua samaki. Yesu alimwambia nifuate, akamfuata. Lakini baada ya Yesu kuondoka akarejea maisha yake ya nyuma. Lakini baada ya kurejea maisha yake ya nyuma hakukuwa na mafanikio yote. Lakini Yesu alipokuja tena kwa mara nyingine akimwambia litupeni jarife upande gani? Alipokubali, there was a multitude of fishes. Kulikuwa kuna wingi wa samaki. Nataka nikwambie, unapokubali kurejea kwa Yesu na unapokubali kugeuka na kuacha maisha yako ya nyuma ambapo Yesu alikutoa, leo hii anasema kwamba ya kale yanapita yanakuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipotupa jarife hawakuweza hata taka liwe maisha yetu, ambalo Bwana Mungu anataka ndo iwe maisha yetu tunayopaswa kuishi. Yohana 21 mstari wa 15. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambiaje? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambiaje Yesu? Lisha. Tunasema naye akamwambia, naam Bwana, wewe wajua. Unajua sauti ya Petro ilikuwa ni unyonge sana. Kwa nini? Ameshajikuta na makosa tayari. Anaambia, naam Bwana, wewe wajua. Ni kama anajaribu kulazimisha alikuwa yuko sahihi. Ni kama anakosa ujasiri wa kusema jibu moja. Mfano, nimekuuliza swali, unanipenda? Ulipaswa ujibu vipi? Nakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwani tunashindwa kwenda kwenye jibu la uhalisia? Ni kwa sababu tuna hatia ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Petro akaona kwamba ana hatia ndani mwake, anashindwa kumwambia jibu la moja kwa moja kwamba nakupenda, kwamba ungenipenda. Yesu anajaribu kumwambia Petro kwamba ungenipenda ungefanya nini? Ungelisha kondoo zangu. Ndio maana, je, wanipenda kuliko hawa? Unanipenda kuliko haya ambayo unayafanya? Unanipenda kuliko ile biashara uliyoipata hivi karibuni? Watu wengi waliopata ile biashara wakaacha kuja na kanisani. Yesu anauliza leo, unanipenda kuliko ile biashara yako?
Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, jirani, biashara yako na Yesu ipi unaipenda? Alafu muulize muda kiasi gani unatumia kwenye biashara? Wengi hawajui kipaumbele kwenye maisha yao. Ukiweza kujua kipaumbele kwenye maisha yako, kipaumbele kikuu ni jambo. Unakuta mtu wakienda kwenye Azam 2 kule, zile sinema zile, ifika saa 2 kila mmoja ameziweka, hakosi hata kipengele kimoja. Ingo watu wanafuatilia ina miaka sio mingapi, mwingine mpaka leo anajua vipengele vyote waliozaliwa mpaka wakafa wakazaliwa, lakini hajui watu ambao anatakiwa kuhubiria waka raise generation ngapi au wakafanye mabadiliko gani kwenye jamii. Inamaanisha kipaumbele chake kikubwa ni kwenye tamthilia. Muda gani unatumia kwenye biashara, muda gani unatumia kwenye kusoma neno. Kiwango cha muda zaidi katika neno ni kipaumbele kwa Mungu. Kiwango zaidi katika tamthilia au biashara ni kipaumbele cha biashara. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie unampenda Mungu sasa? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie lisha kondoo. Kwa hiyo Mungu sasa anambadilisha Petro kwenye kujenga kanisa na kumwambia lisha kondoo. Lakini huyu Petro alienda kwenye majukumu yake sasa. Mungu alimuonesha kwamba we Petro kwa kweli haunipendi. Unanipenda ni kwa maneno lakini si kwa matendo. Kama ungenipenda ungelisha kondoo zangu. Kwa sababu Mungu alimwambia wewe ni mwamba. Na katika mwamba misingi ya kanisa inajengwa, na milango ya kuzimu haiwezi kulipiga kwa sababu wewe uko. Lakini huyu katoka kwenye yale makusudi, alafu akaenda kwenye kuvua samaki. Lakini Yesu anapokuja anamwambia unanipenda? Akaona kweli alikuwa mpendi. Na Yesu anamwambia ukitaka kunipenda, ukitaka kuonesha unanipenda, ungejali kwanza kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho Mungu anajali sana, anajali zile roho ambazo zimeamini kuliko chochote katika ulimwengu huu. Ndio maana protocol ya mbinguni ni kwamba mtu mmoja amekubali kutubu. Protocol ya mbinguni ni sifa. Haleluya, haleluya. Malaika wote wanaacha kila wanachokuwa wanakifanya, wanaanza kusherehekea kwa ajili ya mtu mmoja. Sasa kama mbingu zinathamini mtu mmoja, wewe kwa nini uthamini mtu mmoja? Kama malaika mbinguni wanasifu, wanakuja na matarumbeta, wanasherekea kwa ajili ya nafsi moja iliyokubali kurejea, alafu hawezi kujali nafsi moja, hawezi kujali mtu mmoja, jirani mmoja, huwezi kujali maisha ya mtu mmoja ambaye unaweza ukamwambia umeshindwa hata kuhubiria, ukamwambia njoo kanisani, ukamshawishi, amefika hapa, atakutana na wazee wa kanisa, atakutana na wainjilisti, atakutana na wachungaji, watamhudumia. Umeshindwa kulitoa neno, umeshindwa kukaribisha. Hatuna upendo. Ukinipenda mtazishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu tusaidie kukupenda na kuzishika amri zako. Wakati naelekea kumalizia mstari wa 17. Mstari wa 16 sura ya 21 Yohana mstari wa 16. Tusome. Akamwambia tena mara ngapi? Akasemaje? Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambiaje? Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambiaje?
Akamwambia, chunga kondoo zangu.
Chunga kondoo zangu. Hichi ndicho kipaumbele cha Mungu. Ni kufanya nini? Kuchunga kondoo. Wale ambao wameokoka ni wa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa hajaja kanisani, mwafuatilie. Amekuwa amerudi nyuma, jua changamoto ni nini, mlete. Kwa sababu Mungu anajali sana kulichunga kondoo, kuchunga kanisa, kuchunga wale ambao wameamini. Mara ya tatu mstari wa 17. Tusome mstari wa 17. Akamwambia mara, Simoni wa Yohana, wanipenda? Tunaona Petro anafanya nini? Alihuzunika kwa vile alipomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, Wewe umetambua kuwa nakupenda. Yesu akamwambia kipaumbele cha Mungu, mara ya kwanza chunga kondoo, mara ya pili lisha kondoo, mara ya tatu lisha kondoo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kulisha kondoo kuanzia leo katika jina la Yesu. Utaanza kujali wale ambao wameokoka, wamemwamini Bwana katika jina la Yesu. Utaanza kuwathamini wale wageni ambao wamekuja kanisani kwa mara ya kwanza lakini hawana rafiki, utakuwa rafiki yao na kuwahimiza waendelee kuwepo katika jina la Yesu. Ulikuwa ni mtu ambaye unaacha kila kitu mashemasi wafanye. Kuna utaratibu mdogo tu, mtoto akafanya usumbufu, unaweza hata kumwambia acha. Yaani, lakini ukuta mwanzo amehama. Utakumbuka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika hitimisho, tunapaswa kujua kwamba tunapookoka tu pale mara moja tunafanyika kuwa watumishi wa Mungu na tunakaa kwenye mwongozo na kanuni. Ulipokuwa kwenye maisha yako kule ulikuwa unaongozwa na kanuni zako, lakini mara umeokoka unapaswa kukaa kwa mujibu wa jinsi Mungu anataka ukae. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 21 mstari wa 18, tumalizie 21 mstari wa 18. Wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Nataka nikwambie leo hii sasa ni wakati wa kumwachia Yesu maisha yako, afanye vile anavyotaka juu ya maisha yako, akufanye jinsi ambavyo ulikusudiwa uwe. Ulikuwa na mipango yako na maisha yako, lakini umeshaingia kwenye nuru ya ajabu ya Yesu Kristo. Ni lazima utembee kama jinsi ambavyo Mungu anataka uishi. Kwa hiyo ushahidi wa kwamba unampenda Yesu ni kwa kufanya kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza somo la kubeba kusudi. Ukionyesha kwamba unampenda Yesu ni kama wakati Petro anakiri kwamba anampenda Yesu, lakini Yesu anamwambia habari ya nani? Ya kulisha kondoo. Manake ni sawa na kusema kwamba ili tujue kwamba unampenda Yesu na umeokoka, ungejali kwanza nani? Waliookoka. Ungejali kwanza nani? Waliopotea. Ungejali kwanza nani? Wanaorudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Bwana Yesu, mimi leo ninaamua kutembea kwenye kanuni zako. Niko tayari kuongozwa na wewe. Niko tayari kujali waamini ambao wanakuja kila siku hapa kanisani. Niko tayari kuhubiria vizazi. Niko tayari kuongeza idadi kwenye kanisa la Baba. Kila ngome za mafarakano na kila nguvu za giza ambazo zimelitesa kanisa kwa muda mrefu, nimejua kusudi langu, nimejua wajibu wangu, nasimama leo na ninahakikisha hakuna malango ya kuzimu. Unaweza ukasimama ukaomba kidogo, unaweza ukasimama ukaomba kidogo, unaweza ukatamka pale ulipo ukaomba kidogo kwamba sikufanya wajibu wangu kwa muda mrefu, lakini leo ninaamka kwenye wajibu wangu, ninahakikisha kila roho iliyokuwa inazuia washiriki wasije kanisani. Kanisa la Mungu, omba katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunasema kwenye wajibu wetu siku ya leo, tuko tayari kulisha kondoo, tuko tayari kulijenga kanisa, tuko tayari kuhakikisha ufalme wa giza ulipigi kanisa, tuko tayari kubeba mzigo wa kuombea wachungaji, tuko tayari kubeba mzigo wa kuombea waamini wapya, tuko tayari kubeba mzigo wa kuwaendea watu wasioamini, tuko tayari wa kuongeza idadi kwenye nyumba yako, tuko tayari kuongoza watu kwa sababu tumeona kipaumbele chako ni kulisha kondoo. Mwambie Mungu, leo nitalisha kondoo. Mwambie kuanzia leo nitajali waamini wapya. Mwambie weka kama agano mbele za Mungu, weka kama agano mbele za Mungu. Mwambie niko tayari kufanya mapenzi yako, niko tayari kulibadilisha kanisa la Baptisti, niko tayari kubeba mzigo wa kanisa, niko tayari kujitoa kwa kanisa, niko tayari kujitoa kwenye kazi ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu, angalia jinsi wanawako hawako tayari, mioyo yao imefunguliwa, iko tayari kukufundisha katika namna utakayoiendea, nitakufundisha katika namna utakayofanya, na jicho langu litakuwa likikutazama. Watazame wanawako hawa, wako tayari kwa mabadiliko, wako tayari kwa makusudi yako, wako tayari kuliongeza kanisa, wako tayari kulijenga kanisa, na linajengwa. Hakuna malango ya kuzimu yatalipiga kanisa la Baptisti mahali hapa. Natangaza maongezeko kwa jina la Yesu, natangaza nguvu mpya katika jina la Yesu, kufikia malengo.
Katika jina la Yesu, hapana malango ya kuzimu tena mahali hapa. Ninaufunga ufalme wa giza na ufarakanisha mahali hapa, kwa sababu ni jukumu langu kuhakikisha hakuna malango ya kuzimu mahali hapa. Na kuanzia leo ufalme wa giza umefitinika kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki, asante sana.